Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
Yep. DC wa Instagram.
Mwijaku bwana ameweza kutoa matusi mazito kwenda kwa CEO wa WCB.
Okay. Simba, Diamond, Papa, Baba Nilan, Papa Tifa, Papa NJ, Dylan.
Wanamuita Papa. Yote majina yake bwana.
Majina yake ana watoto wengine ambao tuwafahamu wawili. Papa Ninoni.
Sasa hapa bwana Mwijaku baada ya kuona Forbes wameweza kutoa top 10 ya wasanii wa Afrika ambao ni matajiri barani Afrika, na kwenye hii top 10 Diamond hayumo.
Yep. Okay.
Aisee, Mwijaku ametoa matusi mengi sana, matusi mengi, amefoka vibaya, kwa sababu unajua watu wengi wanakumbushia, ukienda kwenye comment watu wengi wanasema tunaomba ile interview ambayo Diamond aliweza kuifanya pale Wasafi.
Amefoka.
Anasema mimi nikiangaliaga baadhi ya wasanii kutoka Nigeria naona kabisa huyu mimi namzidi riziki huyu, mimi wala nizidi chochote huyu.
Okay.
Sasa watu wanaanza kusema kwamba tunaomba hiyo interview, tuna kazi nayo kwa sasa hivi tuitumie.
Tuitumie. Lakini inawezekana kweli jamaa anachokiongea Diamond anawazidi, huenda kweli anawazidi.
Yeah.
Kwa sababu unajua mambo tu, kama tulivyosema kwamba mwanzoni kwamba hizi mambo hizi sio kwamba ni uhakika 100% kwamba ndo hivi.
Lakini vile vile tukumbuke kuna baadhi ya wasanii hawaweki mambo yao yote hadharani.
Ya kabisa, mtu anakuwa anaficha.
Kwa sababu wale jamaa wao wanachukua takwimu ya mali ambazo zinaonekana kwa macho.
Okay.
Kwa hiyo kama una manyumba, kama una magari, kama una manini, unaona una maviwanda, labda endorsement tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Kwa wao wanachukua tathmini ya kile ambacho unacho.
Unacho.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havitangazwi kama vile keshi yake kwenye benki ana shilingi ngapi haijulikani.
Yeah. Keshi. Au ndani tu zile kwenye ile begi analotembea nalo lile ambalo anamwambia siku ya Esma, ile harusi ya Esma, ile begi langu haijafika la dola. Lile begi linakaga ndani lile, maana ile alihesabiwi lile kwa sababu ni siri yake ile Mondi. Kwa sababu hata kwa mfano Baba Levo anasema Diamond ana nyumba 126. Kwa zile nyumba. Zile nyumba maana yake bila kuzitangaza hizo kazijua.
Hivi ni kweli ana nyumba 26?
100. Sio 26, 126. Baba Levo nakwambia nyumba moja ile ambayo anaishi Diamond, Harmonize. Anataka ndo anafanya mchongo ainunue, amshawishi Mondi amuuzie au anaishi pale yeye na familia yake. Kwa maana yake kwenye nyumba 126 tabaki 125 za Mondi. Kwa maana yake hivyo vitu Diamond havionyeshi. Kwa kama akizionyesha nyumba zangu ni hizi hapa zote, huenda serikali inaweza kuwa inamkata kodi kubwa sana.
Sasa Mwijaku bwana, baada ya kupata hii orodha, wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Yuson, anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Anaitwa Yusen Ndu.
Nani? Juice and Dunes, sijui Juice and Dune.
Wa pili ni Akon, wa tatu ni Black Coffee, wa nne Don Jazzy, wa tano Davido, wa sita Wizkid, wa saba Rude Boy, wa nane Mr P, wa tisa Tuface, wa 10 D'banj. Na hapa hivi sasa Mwijaku akaja akaandika kwamba wasanii matajiri Afrika pumbavu kabisa, endelea kuwadanganya ambao hawajasoma, pumbavu kabisa.
Mondi sasa anatukanwa.
Hapa akamalizia hashtag pumbavu kabisa.
Kwa maana yake Mondi waga anawadanganya kwamba ana pesa nyingi sana.
Anasema wasanii matajiri Afrika pumbavu.
Ndo hao waliotajwa.
Akamalizia
Pumbavu kabisa.
endelea kuwadanganya ambao hawajasoma, pumbavu kabisa.
Mwijaku ana mambo, Mwijaku wa moto, ndio ana chuki na Mondi, sio shakosana si kwenye nini yani.
Acha. Acha.
Kwamba hao ndo matajiri, alafu wewe unatudanganya sisi kwa wewe ndo tajiri wapi na wapi. Pumbavu kabisa. Tengua kauli. Natamani waje mfanyie interview Mwijaku usikie. Ilitoka juzi orodha ya matajiri na Diamond aliingia labda nafasi ya wanaosema watu wengine mara 16. Namba ngapi? Tengua kauli. Pumbavu. Futa kauli yako hiyo. Nitakupiga mabazi mimi.
Piga mabazi.
Hapo kuna siku moja nimeona alikuwa anauliza kusema swali, si kuna wasanii asili ambao wanafanya vizuri. Futa hilo swali lako. Uliza hivi, Harmonize sasa hivi. Yaani anakupa swali, alafu analijibu yeye mwenyewe. Kwambia futa hilo swali, uliza hivi, Harmonize sasa hivi anashindana na nani hapa Afrika?
Nikasema hapa yani sio Tanzania.
Sio sema kwamba kuna wasanii Tanzania.
Kuna wasanii ambao Harmonize sio anaonekana vile anashindana nao, yani anashindanishwa nao, au anawafuata nyayo zao. Kwa maana yake Mwijaku hataki hizo mambo.
Bwana, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ulivyo mjinga unajiona ni ufahari kweli kweli kuona wasanii wa nchi nyingine ni matajiri kushinda wa nchi yako. Anasema chuki ni adui mkubwa sana isee. Huoni faida ya msanii wa nchi kwamba haoni faida ya msanii wa nchi yake kuwa tajiri, wala hataki kusikia. Anafurahi kuona nchi nyingine ambazo hawamsaidii kwa lolote. Anasema kwamba yani huyu jamaa anajifanyaga na akili, lakini kumbe
Chenga. Kwa maana yake of course kwamba unasherehekea mafanikio ya wenzako, wakati na wewe pia una watoto ambao unafurahia wenzako, watoto wamependeza, afu wewe ni baba kwenye mji, kwenye familia yako, na wewe utakuwa wapendezesha watoto wako. Kwa maana yake unataka kujivunia kwamba Watanzania unawapa moyo, jamani, na nyie pambaneni basi mfike, tafuteni mfike sehemu fulani, na sisi hata kama wanatajwa wenye pesa, na sisi tunakuwa tunajivunia kumbe Tanzania. Sasa Nigeria watu 7 kwenye top 10 wanaingia 7. Huenda sana kule hivi kwenye 11, 12 wapo wengi. Unakuta yani wapo wengi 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 wa kutosha. Kwa maana yake na sisi tutakuwa tujivunie bwana wasanii wetu wakiingia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona mnapata muhaho, Simba yupo nafasi ya 28 akiwa na utajiri wa bilioni 11, na tuambie msanii wako ni namba ngapi? Mwacheni Simba afanye mambo yake bwana. Kwenye list ya wasanii matajiri 30 bora katokea peke yake tu, lakini stili bado tunambeza.
Kweli hapo. Alafu unakuta hapo huenda wao ni East Africa kiujumla au ni Tanzania tu?
Yani huyu ni Mtanzania.
Mtanzania ambaye katuwakilisha wasanii. Ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana, wengi sana. Kuna wenye majina, lakini katokea kama nafasi ndio ya 28 hiyo, maana yake katokea yeye peke yake. Kwa hivyo inabidi tujivunie.
Kwa sasa kwamba Tanzania pekee ndo sehemu mtu anafurahia mwenzake azalilike au kumwharibia ndugu yake kazi ili awekwe mzungu. Anasema chuki na wivu na fitina vimetujaa sana. Mbaya zaidi ni kwa wanaume. Aisee, mkae mjiulize, yeye anafurahia nini sasa Mwijaku kuona hakuna msanii ambaye amekamata nafasi kwenye 10 bora.
Kumbe unaumia nchi
Kwamba Tanzania ndo nchi pekee ambayo inamtoa ndugu yake kwenye kazi ili awekwe mzungu.
kwa mzungu. Au maana yake au anaacha kumpa mchongo ndugu yake, anamtafuta mtu mwingine, alafu anaanza kumcheka ndugu yake. Kwa maana yake ndo kama hivi yanatokea haya.
Kwa sasa kwamba ili jamaa bwana, wengine wanapewa vichwa vikubwa vitunza akili, yeye anapewa kichwa kikubwa kutunza kamasi. Yani kinachokuuma ni nini hapo? Hakuna hata msanii mmoja Tanzania anashangilia. Badala uombe na kusema basi hata mwakani wawemo. Jamani kaka yetu, kaka Mwijaku, hivi una akili au una mavi kichwani? Leo nimekudharau sana ise. Unashangilia umepata nini sasa ise? Nasema kwamba sasa kaka yangu Mwijaku, wewe ndio ulitaka ubunge, mpumbavu kabisa. Bunge gani hilo ambalo ungeingia? Haibu hii, naenda kuchamba kwenye peji yangu, njooni tuungane.
Kwa maana yake wanamkataa kwamba ungekuwa mbunge kweli na akili hizi, bunge gani angeingia Tanga angebadilika.
Bunge gani ungeingia?
Hivyo hata ila bunge la mwaka jana lilikuwa wote walikuwa wamechukua fomu wengi. Wakina Mwijaku, wakina nani, wasi Mkojani, wengi.
Simu Njelele. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.